Haya, tuanze na Nungwi. Mheshimiwa Sheha wa banda wa wapi? Kiungani. Kuna sheha ngapi kule? Mbili, Banda Kuu na Kiungani. Haya, sawa, Kiungani. Tunafahamu sana haya. Tunafahamu kama ulivyowasilisha hapa ya kwamba sasa hivi imekuwa kama ni desturi ya watu kupiga ngoma mpaka muda wote, lakini Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni wanasimamia hilo, na ndio maana kama utagundua, kwanza tuanze huko kwenye midundo ya kandu kandu hiyo wanasimamia hilo Baraza la Sanaa, na sasa hivi wanawasisitiza wale wote waliokuwa karibu na jamii, kwanza lazima uwe na soundproof. Kama huna soundproof unapiga mziki, basi ikifika saa 6 huu ushamalizika huo, sawa? Ili kusudi wape nafasi na wengine wanaofanya ibada, wanaosoma na mambo mengine ya kawaida, sawa? Eneo hili la hayo masuala uliyozungumza, kwanza tunalichukua na kumpelekea kamishna wa utamaduni Dr. Omar Salum Mohamed, na tunakuahidi kwamba tutamwambia na tutafika huko Nungwi, tutakuja kama ulivyosema, tusio na haraka, kwa sababu sisi ndio wasimamizi wa utamaduni, lakini akiwemo hayo unazungumza mila na desturi zetu, sawa? Kama sasa yapo hayo ambayo unazungumza, wanataka kuyataja wakati mwingine mtihani, yapo hayo unazungumza, tukija tukiyaona sisi na sisi bado hebu tukae, jamani, yale sasa si katika utaratibu wetu, si katika maadili yetu ya Zanzibari, si katika maadili yetu ya Zanzibari. Hakuna masuala hayo ya kwamba kwanza masuala hayo unayozungumza ya kusuka kwa mwanamume, kulikuwa na mitindo, wazee wetu walikuwa na mitindo, lakini si huo ulikuwa haupo. Wazee wetu wa kiume huo ulikuwa haumo. Mitindo ilikuwemo ilikuwepo, lakini huo ulikuwa haupo. Kwa hiyo hilo pia ni tatizo, na tunalichukua kama ulivyotuambia, tulichukue, tuje tushirikiane pamoja, tuje tupite huko Nungwi tuone. Baada ya kuona tutapata maelekezo kutoka kwa kamishna jinsi gani tuchukue, jinsi ya kuyazuia yasiendelee, lakini yasije kabisa, kwa sababu kwa mujibu wa mazungumzo yako wengi wao ni sio katika sisi hapa. Ningesema si katika sisi, yani watu wanaotoka nje wametajwa hapa kutoka maeneo wanaotoka, ndivyo. Kwa hiyo basi tuwazuie, kwa sababu katika jamii yetu tunasimamia mila, desturi na utamaduni wetu. Huu si utamaduni wetu, sawa? Kwa hiyo hilo tunalichukua na tunalipeleka kwa mheshimiwa, tunalipeleka kwa kamishna na litapata majawabu kwa kupitia afisa wa utamaduni. Atatuambia siku gani tu, yeye atakuja kuambia siku gani tutakwenda hiyo safari yetu. Eneo jingine lilikuwa la Mheshimiwa Sheha wa Muwanda. Mheshimiwa Sheha, kweli kiujumla tukiuzungumza hili lilikuwa ni swali na majawabu yake kama ifuatavyo. Tukianza kuchukua utamaduni kwa ujumla, Mheshimiwa, tutasema kweli hatuwezi. Naam? Tukianza kuchukua utamaduni kwa ujumla, basi tutasema kweli haya mengine hayawezekani. Lakini mheshimiwa, bado tuna dhamana kubwa sana ya kusimamia kwa kushirikiana na idara ya utamaduni, kusimamia mila zetu, tamaduni zetu na desturi zetu. Sawa? Simu kubwa hizi mheshimiwa, tumesema utamaduni na utandawazi, utamaduni na mwendeleo wa jamii ambayo inaendelea kisayansi. Kimtazamo wa haraka haraka hatuwezi kuepuka, mwenyekiti sahihi, hatuwezi kuepuka, lakini yale masuala yetu ya kiutamaduni bado kuna haja ya kuendelea. Kwa mfano, Hawa wenzetu wageni wanakuja hapa kuja kuangalia, kusoma na kupractice utamaduni wetu. Unasikia mheshimiwa? Wanakuja kuangalia, lakini kujifunza, lakini na kupractice utamaduni wetu. Kuna wageni hapa juzi kati walikuwa wana trend kwenye mitandao, wanatoka sijui Maholanzi wale, kuna sehemu wamefikia wote wamevaa kama mheshimiwa Sheikh hapa, wote karibu watano sita Uholanzi wale kama hivyo. Tena waliishi sehemu kwa sababu wale wali volunteer wa kujitolea kuja pale, wamekuja kusoma utamaduni. Kwa hiyo kama tutaondosha dhana nzima hizi zetu sisi za kuvaa Kizanzibari, basi mjomba, mheshimiwa Sheha, tutaondoka na dhana nzima, tutaondoka na dhana nzima ya utamaduni, tutaondoka na dhana nzima ya utamaduni. Kwa hiyo bado tuna haja ya kusimamia na kulinda na kuhuisha utamaduni wetu kama ni walengwa na mbalozi wa utamaduni. Hili tulijitahidi kwa njia yote, na kama nilivyosema, kusema kwa ujumla itakuwa shida, lakini yako maeneo muhimu ambayo ya kuweza kusimamia. Wewe unapita hapa, kuna wazee hata shikamoo, vitu kama hivyo. Kesho akipita tena huyo ataanza kuamkia shikamoo, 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 unaona? Lakini alipita tu bila kusalimia. Salamu alaikum ndio sahihi, ni maamkizi ya Kiislamu, lakini kitamaduni zetu baada ya salamu alaikum, shikamoo baba, shikamoo, ndio yale lazima yawepo, lazima yawepo. Hamna tuanze kwa bado maana tuna haja ya kuhuisha haya mambo, tuna haja ya kuhuisha. Sasa hawa Waholanzi hawa wanatuambia afisa utamaduni hawa watakimbia, sema itabidi twende Kuwait huko tukasoma masuala mengine, kule Zanzibar hakuna mambo. Akiangalia katika karne zilizopita Zanzibar kulikuwa na hii, ndio kama nilivyosema, Zanzibar kulikuwa na kiwe, kulikuwa na mchi, kulikuwa na, unaona mambo kama haya. Lakini umezungumza nukta nzuri Mheshimiwa Sheha wa Shehia Muwanda, umezungumza kitu kimoja kizuri sana. Hawa wenzetu hawa wageni wanakuja, moja kati ya maeneo wanakuja nayo, hawawezi kukaa kwenye hizo eneo zao za fukwe, lakini mahoteli, kabla hawajapata vile vionjo vya kiutamaduni ikiwemo ngoma. Nafikiri sote tuko pamoja. Mheshimiwa Sheha wa Nungwi huko, si unakuja kupiga nini kule ngoma za kiutamaduni kule mahotelini, mchikicho unapigwa mkurungu eh? Na tukija huko na pia utatuonesha.
Kuna shida masheha Nungwi tu.
Ala, sawa. Kwa hiyo tumwambieje au tumalize?
Tumtolee kama unamaliza haraka haraka.
Haya basi. Haya. Mheshimiwa, kwa vile muda umeisha, naomba tumalize moja tu ambalo kalizungumza mama. Na pia ni ushauri. Ushauri wa mama anasema kwamba bado kuna haja ya kwamba sisi watu wazima ndio tusimamie huu utamaduni. Ni sahihi analosema yeye, ni sahihi, kwa sababu sisi wenyewe kwanza ndio tuwe mabalozi kwa kupitia ile jamii ambayo imetuzunguka. Jamii imetuzunguka vipi kwanza? Ile familia kwanza na majirani. Sawa? Tunasema ni vigumu, lakini lazima tuchukue kadri ya hali inavyokwenda. Tukianza na utaratibu sio wenyewe kwanza, basi hapana budi hayo yote yatakwenda na watu watasimamia. Sawa? Kuna mambo mengi hapa yalikuwa kidogo magumu magumu, lakini yanafuata mstari kwa sababu ni utaratibu. Baada ya kusema hayo, nafikiri kuna wenzetu wengine, maana naona leo kama kuna dozi juu ya dozi. Tunaomba tuwashukuru sana waheshimiwa. Tunaahidi tutakuja tena. Asante sana.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare Mshindo TV.